Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe tuwekee hapo. Tunasoma Yohana 4 kuanzia mstari wa 20. Tunasoma tu pole pole.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu
nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu
ni mahali patupasapo kuabudia.
ni mahali patupasapo kuabudiwa.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
Mama, unisadiki,
Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo
saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba
hamtamwabudu Baba katika mlima huu
katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
wala kule Yerusalemu.
Mstari wa 22.
Ehe.
Nanyi mnaabudu
Nanyi mnaabudu msichokijua,
msichokijua, sisi tunaabudu
sisi tunaabudu tukijuacho,
tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Lakini saa inakuja,
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo,
nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi
ambao waabuduo halisi
watamwabudu Baba katika roho na kweli,
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
kwa maana Baba awatafuta
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
watu kama hao wamwabudue. Mstari wa 24.
Ehe.
Mungu ni roho,
Mungu ni roho,
nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke akamwambia,
najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja
najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja
yeye atakufunulia mambo yote.
atatufunulia mambo yote.
Mstari wa 26.
Ehe.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi ninayesema
mimi ninayesema nawe ndiye.
ndiye.
Bwana abariki maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa, huyu mwanamke alikuwa anaenda mlimani na anajua kabisa mababu zetu walikuwa wanaenda mlimani kumwabudu Mungu. Sasa pale kisimani akawa anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua yeye alikuwa ameamini tukienda mlimani Mungu atatuona na atatenda. Na ndio maana hata mababu zetu walikuwa wanaenda mlimani na ng'ombe na mbuzi, wanaomba na mvua inanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walikuwa wanaabudu wasichokijua. Bwana Yesu asifiwe. Na hata unaweza kuwa kanisani na uwe unaabudu usichokijua. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua utaenda tu kanisani, kwa wale watu wanaenda kanisani, desturi ni kuimba na kurukaruka juu, ukishatoka pale unaenda nyumbani. Lakini wewe mwenyewe hujui unaabudu nini. Bwana Yesu asifiwe. Na hii imeleta shida katika watumishi wa Mungu, imeleta shida katika walokole wa Mungu, sababu mtu hataki kujua ninamwabudu nani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anawaambia Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Na kama Mungu angekuwa mmoja, Mungu angesema tusiabudu Mungu mwingine. Kumaanisha kuna Mungu mwingine ambaye hajulikani. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hiyo inamaanisha kuna Mungu mwingine asiyefanya nini? Asiyejulikana. Niweke hizi hapa.
Isizime
Bwana Yesu asifiwe. Ni hapa.
hizo namba. Jana ameenda, naona hizi inaanzia hapa.
Token, anzia token hii one.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kuna watu wako kanisani lakini hawajui kile wanafanya nini, wanaabudu. Sababu yule mama alikuwa ako tu ni desturi, sababu aliona watu wakienda kuabudu. Sasa wewe unaweza kuwa ulienda tu kanisani sababu unajua watu wanaenda kuabudu, lakini wewe mwenyewe takana lazima ufanye utafiti wako ujue mimi namwabudu nani. Bwana Yesu asifiwe. Na yule ambaye unamwabudu ajue unamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hapa watu wako na desturi. Zamani njoo mwingine alisema njoo kanisani kwangu. Hello. Sasa wewe umeenda na hujui ni nini kimekupeleka kanisani. Labda umeona wale wakiimba nasikia raha. Ha, wale wakihubiri nasikia raha. Je, wewe unamwabudu nani? Bwana Yesu asifiwe. Sababu yule mama alikuwa na imani ya kwamba akienda mlimani anaenda kuabudu nani? Mungu. Na ndio Yesu akamwambia, wewe unaabudu usichokijua. Naomba wewe uabudu chenye unajua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuabudu tusichokijua, tuabudu ambaye mtu tunamjua. Na yule ambaye tunamwabudu tuone akitenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilikuambia Jumapili usiwahi fanya ujinga. Kwa sababu gani? Mtu unajua mtu amekuroga nawe unaenda kwa mganga. Halo. Mtu amekuroga alafu wewe unaenda kwa mganga. Sasa wewe unajua unapiganisha mganga na mchawi. Tumeelewana? Sasa ikiinuka unakimbia kwa mganga, anakupa, unakuja. Naye mchawi anaona mbona hajakufa, naye anafanya. Tena wewe unakimbia huku. Sasa wakina nani wanafanya kazi? Halo. Hapa ni wakina nani wanafanya kazi? Ni mganga na mchawi. Wewe uko hapa katikati unatembea tu, unakuja huku, unarudi, unarudi huku. Yaani ni kuchezewa, ni kuchezewa, ni kuchezewa. Yaani unaenda huku unarogwa, unakimbia kwa mganga unapewa kakitu. Unarudi huku, huyu anaona mbona hajakufa, anakuroga tena. Unakuja huku unapewa kakitu. Sasa maisha yako itakuwa ni ya kuzunguka hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukijua yule ambaye unamwabudu, utasimama useme uhai wangu uko ndani yako, chenye utasema nitafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuna mwanadamu anaweza kapigana na Mungu.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama kunaye? Kuna mwanadamu anaweza kapigana na Mungu?
Hakuna.
Lakini mchawi na mganga watapigana tu na madawa zao. Ole wako mganga wako awe chini kuliko ule mchawi, sababu madhabahu ni moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna maombi tunafika mahali tunasema wacha Mungu apewe utukufu. Kuna mahali tunafika tunasema angalieni. Oh, hata nimekumbuka dada, tunaambia dada, we ambia hao watu kwenu ni huku, huku ni kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna vitu zingine sisi tunashuhudia, hata tukiambia mtu anaona huyu anatupima tu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua watu kuna vitu hawajawahi kutana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu hawajawahi kutana nazo na ziko Eldoro. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Na sijui wewe ukikutana nazo utafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana nazo utafanyaje? Si utalia, utatoroka nyumba. Kwa sababu unajua Mungu mwenyewe akisimama unaongea na wao sababu wanasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ama dada, njoo useme tu mambo mawili hapa. Unajua wataona mimi nawadanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, dada amekataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu tuliona pale mahali kuna vitu ambavyo vilikuwa Na tukaenda kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta kuna mambo ambayo yanafanyika katika hapa ulimwenguni, ukiambiwa unaona ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Yaani kuna stori zingine mtu akikupigia unaona hapana, huyu anadanganya, huyu anadanganya, anasongeza masaa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua kuna watu wanaabudu kile wasichokijua.
Amen.
Lakini sasa saa ile mtu atachukua aanze kuabudu kile anakijua, kama ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, atakuwa anamuona. Halo.
Amen.
Kama ni Mungu muumba mbingu na nchi, atakuwa anamuona. Sababu Biblia inasemaje? Wamwabuduo watamwabudu katika roho na nini?
Na kweli.
Na kweli. We uko na ukweli?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, we uko na roho?
Amen.
Sababu huwezi sema unamwabudu Mungu na ukose kuongea na Mungu. Huwezi sema unamwabudu Mungu na ukose maono ya kukusaidia. Huwezi sema unamwabudu Mungu na hata, yani sijui niseme nini, Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu wenye wanamwabudu Mungu, yani waabuduo halisi, ni katika roho na kweli.
Yes.
Kwa hivyo katika Biblia hatujaambiwa dini fulani ndio inamwabudu Mungu. Tumeambiwa waabuduo halisi wanamwabudu katika roho na kweli. Ni wewe ung'ang'ane kuabudu katika roho na kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu kama uko kwa roho na kweli, lazima utanenewa.
Yes.
Kama uko kwa roho na kweli, lazima utamuona Mungu.
Amen.
Kama uko kwa roho na kweli, lazima ile shida uko nayo Mungu atakuonyesha ni kwa nini.
Amen.
Lakini wewe unaabudu usichokijua, hata maono kuona hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo inatakana ukiabudu, uabudu kile unajua. Useme leo niko hivi. Na ukianza kuabudu kile unajua, unaongea maneno yanatendeka, sababu Mungu wako ako na uwezo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakana kila mtu ajue, je, mimi naabudu katika roho na kweli ama naabudu nisichokijua? Na ndio unaona watu kwa sababu wanaabudu wasichokijua, ndio unakuta kuna mtu ako kanisani lakini ako na vituko kanisani, sababu huyu hamwabudu yule Mungu ninayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka wale watu ambao watamwabudu Mungu katika roho na kweli, hata wakitembea barabarani, ukiwa peke yako unajua tuko wawili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani uko peke yako kwa nyumba lakini mko wawili.
Amina. Wawili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ile unapika unaambia Mungu asante kwa kunipa hii chakula. Acha nipike, watoto wakitoka shuleni waweze kula. Yaani hivyo mko na mtu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wengi hakuna siku anaongea na Mungu. Anaamini akiongea na Mungu ni saa ile anaomba. Tunataka hata barabarani. Na Yesu alituambiaje? Kama imani yenu haitashinda imani ya wachawi na waganga, hakuna mahali unaenda. Hello.
Amen.
Wewe uko dukani kule, mganga akitaka kufunga duka, yeye mtu anakupeleka kwa mganga, anaambiwa enda nunua kitu pale. Halafu mganga anashika kama majani. Oh, ninafunga hiyo duka akisema hivi. Sasa imani yake itakani kutana na imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu najua imani yako isipozidi utazidiwa. Halo, tunaelewana?
Amen.
Imani yako isipozidi utazidiwa. Na imani yako itazidi vipi? Lazima uchunguze, ninamwabudu nani ambaye hanisaidii mpaka nitafute msaada nje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko kanisani Lakini unaenda kwa mganga. Kwa hiyo wewe hujui chenye unaabudu.
Kweli.
Hello.
Amina.
Kama unaweza kuwa kanisani na uende kwa mganga, haujui chenye unaabudu.
Ni kweli.
Unaabudu usichokijua. Si Biblia imesema hivyo?
Amen.
Si mimi nimesema. Sababu yule mwanamke alikuwa na desturi ya kwenda kanisani. Kwa hiyo alikuwa anaabudu asichokijua. Ndio Yesu akamwambia, mimi ndiye ninayenena nawe. Na watu sasa ninakwambia hawatakuja kuabudu katika huu mlima. Wewe huu ni mlima eh? Halo.
Amina.
Hawatakuja kuabudu katika huu mlima. Watamwabudu katika roho na kweli. Ni wapi hapo? Bwana Yesu asifiwe. Hapo roho na kweli ni wapi? Twende wote. Halo. Ukitaka kuabudu katika roho na kweli ni wewe ufanye mazoezi. Hata ukiingiza mtoto nasari aje na kitabu hajaandika, utapigia mwalimu muulize, mbona mtoto wangu hajaandika? Ama mko hivyo?
Tuko hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtoto wa standard 7 amekuja hajaandika, sipaka upigie mwalimu ujue mtu alienda shuleni kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe unasema unamwabudu Mungu na Mungu hajui kama unamwabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima wewe ufanye mtihani wako kwamba mimi sasa nataka kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amina.
Nimeombea hii sijaiona mwangaza. Nimeombea hii sijaiona mwangaza. Niko na shida hii sijaiona mwangaza. Shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana hapa huwa nakwambia kama unaomba, omba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Najua ni wewe uliyeniumba na wewe hupendi nipitie haya ninayoyapitia. Nashindwa hii shida yangu kwa nini inatokea?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu wengi wanaabudu Mungu wa ukoo wa kwao, na wengine ni watumishi kabisa tena wakubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaabudu Mungu wa ukoo wa kwao. Na ukisikia mtumishi akikwambia jamani, hapa mahali haya magonjwa yamefika, tafuta kimila, huyu hajaokoka.
Kwa jina la Yesu.
Halo, si tunaelewana?
Amen.
Ukisikia mtumishi anakuambia hapa mahali hii shida naiona, hebu enda atafuta wazee wafanye kimila, huyu hajaokoka.
Hajaokoka kwa
Sasa Mungu na kimila ni wapi na wapi? Nani mkubwa?
Mungu.
Mungu ashindwe uende kwa kimila, sababu wanaabudu wasichokijua.
Amen.
Sasa kama unaabudu usichokijua, sasa unatapatapa, sijui ni hii, sijui ni hii, sijui ni hii. Sasa nani atanisaidia? Na ndio maana Mungu anakuacha uzunguke, umalize waganga wote, alafu kishasema, alafu nasema hebu niende nijaribu huku. Ya, sasa huku sasa umeshakosa matumaini, unaenda kujaribu huku, umezunguka kwa waganga wote, umezunguka kwa wachawi wote. Halo.
Amen.
Sababu mtu anaabudu asichofanya nini?
Kijua.
Asichokijua. Halafu watu wengine wameshajua madhabahu inatesa. Sasa unasikia kila mtu nataka kuvunjiwa madhabahu. Hata mlevi nataka nivunjiwe madhabahu. Itatumikiwa na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu lazima itiwe na mtumishi pale. Wewe unataka kuvunjiwa madhabahu uende wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua hii wiki nimejifunza mambo mengi.
Sana.
Mtu anasema, mtumishi alikuwa anapita hapa akivunja madhabahu, nikamwambia nami aje anivunjie.
Na hujaokoka.
Na nikatoa ng'ombe. Kwa hiyo nikamuuliza nini navunja madhabahu? Si nilitoa ng'ombe, ng'ombe haivunji madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua, sababu kuna wale ambao wanajua akija kuvunja madhabahu kwako lazima utoe mbuzi na ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha mimi nakufungua ili uwe na
Ufahamu.
ufahamu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi katika kupiga stori na maswali yanasababisha nafanya nini? Ninafundishika.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuseme kama mimi ukiniambia mtumishi, naomba uje univunjie madhabahu, kitu cha kwanza lazima tukae chini na wewe, na kama kuna mzazi wako ako pale, tunakaa chini na wao wote, anipe historia ya kwenu. Wachawi walikuwa ndani, waganga walikuwa ndani, wazimu walikuwa ndani, wanini walikuwa ndani, atupe. Na wewe ambao unataka kuvunjiwa madhabahu useme kwamba tangu uanze kujijua ni nini na nini na nini ulishuhudia kibaya katika maisha ya familia ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na saa ile unataka kuvunjiwa madhabahu, lazima wewe uombe, sababu kuna madhabahu mengine hayaruhusu mtu mwingine kuja. Sasa tunataka wewe uombe utuingize katika ulimwengu wa kiroho chenu.
Amina.
Halo, mnanielewa ama mnielewi?
Amen. Tunaelewa.
Si kila mtu ametoka kwake nyumbani, si amefunga na kufuli? Nani ako na ufunguo?
Ni mimi
Sasa mimi nikienda nitafanyaje?
hauwezi kufungua.
Si mpaka mtu anifungulie niingie.
Yes.
Sasa tunataka tukija kuvunja madhabahu kuwe na mtu atasimama katika maombi. Tukifunga kama ni dry, naye afunge dry.
Yes.
Sasa akishafunga yeye ndiye atakaa mbele afungue, sababu hapo ni kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa akishafungua sisi tunafanya nini?
Tunaingia.
Tunaingia, tunaanza kutupa vyombo nje, tunaanza kutupa viti nje, tunaanza kutupa makabati nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si ati mtumishi alikuwa anapita hapa akivunja madhabahu, nikamwambia anivunjie. Ulitoa nini? Nilitoa mbuzi. Kwa hivyo madhabahu imevunjika, mbona bado uko na shida? Wale wanapenda kudakia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Madhabahu si kitu cha kuchezea. Madhabahu ni vitu ambavyo vimekaa miaka mingi. Sasa ile miaka mingi lazima uchunguze ni nini ilikuwa ikifanyika kule, ndio uingie kwa maombi ukatae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine akiuma na kichwa, madhabahu vunjiwa. Sasa ile utaumwa na tumbo, madhabahu. Kwa hiyo kila kiungo iko na madhabahu. Hello.
Amina.
Sasa unajua mtu anajua akikwambia madhabahu utachangamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Sasa wewe kwa mfano, wewe ndio uko na shida alafu unataka kuvunjiwa madhabahu, nitakana wewe uvunjwe kwanza. Halo. Tunaelewana? Umejaa kiburi, unataka kuvunjiwa madhabahu. Wewe ni mwizi, unataka kuvunja madhabahu. Wewe ni msharati, unataka kuvunja madhabahu. Wewe ni muongo, unataka kuvunja madhabahu. Itavunjika?
Haivunjiki.
Unajua hii kitu ni cha rohoni. Mtatoa ng'ombe, mtumishi atakula, ataenda. Wewe utabaki pale pale. Kama mwingine ananiambia mbona nateseka na nilivunja madhabahu? Nikamuuliza maswali, akafika mahali akanyamaza, akaniambia ni kweli umenifundisha kitu, ni elimu hatuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu najua kwa vile waliingia, na ndio maana nilikwambia, unajua vile huwa nasema usiniamini mia kwa mia. Kitu cha kwanza fikiria yale ninatamka, kama inakuguza yaweke, kama yakuguzi yatupilie nje. Sababu sitaki, unajua kama wewe ni wa kuamini kila mtu, hata mdanganyifu akija utamwamini.
Tutamwamini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakana wewe ufikirie kii kitu mtumishi amesema kinaniguza wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ati sasa ndio mtumishi amesema. Nataka wewe ukomae kiroho. Saa ile mtumishi amekwambia na wewe unamwambia ngoja kidogo nifikirie. Kufikiria kwako ni kumuuliza Mungu. Mungu, mimi huwa naomba ombi moja. Mungu, neno lako linasema kuna makristo wa uongo, na mimi ni mwanadamu.
Na umesema inapoteza mpaka wateule. Nitajuaje sasa huyu amesema ukweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitajuaje huyu amefanya nini?
Amesema.
Amesema ukweli. Mungu mwenyewe ataonekana kama unamwabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio ni kama mimi, kuna wakati nilikuwa naombea vitu havisongi, nikajikuta kando kando ya barabara nauliza, we ni Mungu gani ambao unisaidii? Hebu ati hiyo ni ndoto eti. Sisi tunaelewana? Ndio nikafikiria, oh, huwa anasema tu Mungu, Mungu, Mungu. Nikapewa mstari pale, sijui wakina nani walichukua fulani kuwa Mungu wao, wakina nani walichukua fulani kuwa Mungu wao, wakina nani walichukua fulani kuwa Mungu wao. Kwa hivyo nikitaja Mungu, kwa hivyo hao watu sijui ni yupi. Ndio maana nikaanza kuchagua ndani ya wale miungu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua saa ile mtoto anazaliwa anaanza kuabudu miungu ya kwao, ndio waje waabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Naona mtu ameshangaa. Pole. Mmeshangaa? Halo. Sasa sikiza. Saa ile wale wamama wako na watoto, nisikizeni kwa makini. Saa ile unajifungua, ni nani unapigia simu wa kwanza? Dada, ulipigia nani simu wa kwanza ulipojifungua? Ulipigia nani simu? Unaona alipigia bwanake. Wewe ulipojifungua mtoto wa kwanza ulipigia nani wa kwanza simu? Wewe ulipigia nani wa kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unajua saa ile mtoto alizaliwa na ulimwambia nini? Swali ni, nimejifungua mtoto wa kike, nimuite nani? Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta pale hospitalini, saa ile utatoka hospitalini utaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine hata unajua vile sisi ukishajifungua lazima tukufuate tujue kunaendaje, wamama wakutembelee. Bwana Yesu asifiwe. Saa ile wamama wanakutembelea unakuta ya kwamba kuna mambo ambayo hayaendelei vile nafaa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna sasa huyu mtoto amezaliwa na hata mwingine labda hajaokoka wokovu wa maana. Kwa hivyo saa ile amezaliwa atakaa tu mpaka siku ya kwenda kubarikia ndio mtoto aombewe. Lakini huku amekaa tu, nani alikuwa anamlinda huku? Sababu alikuwa hajakabidhiwa kwa Mungu. Nani alikuwa anamlinda? Halo?
Mungu.
Tunaelewana? Nani alikuwa anamlinda? Yupi? Eh? Wewe hujasikia? Huyo sio huyo. Sababu yule alikuwa anaabudiwa ni kwamba unasikia sasa nampeleka mtoto huko mbele za Bwana. Sababu ile si ile siku zingine hakuwa mbele za Mungu. Halo, ama mjaisikia hiyo? Leo Jumapili nafikiria kupeleka mtoto madhabahuni mbele za Mungu. Lakini hiyo siku hakuwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninasema saa ile wewe wa Super Power umejifungua, mtu wa kwanza kupigia simu ni mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwambia nimefanya nini? Mtumishi, nimejifungua. Na kwa vile nimejifungua, naomba nini? Naomba uniombee. Chenye mimi nitafanya, nitakwambia wekea mtoto simu kwa sikio. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa hayo masaa, sio ni lisali moja ama ni masaa, hii ni nusu saa. Nakwambia chukua simu yako wekea mtoto kwa sikio. Ninaombea mtoto, si wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe unajua kuomba?
Amen.
Utaomba. Mimi naombea mtoto sababu hajui kuomba. Ninaambia mtoto, namwambia ni mtoto yupi? Ni wa kiume. Nasema kuanzia wewe John. Sasa nampatia John Naacha nafasi ya ukoo wa kwenu usije ukaachana na mume wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaweka John ili niubandike jina lingine, Mwashigadi uweke tu hapo. Sisi tunaelewana? Namwambia wewe John, kuanzia leo Mungu amekutambua umeingia duniani. Na kwa vile umeingia hapa, watenda kazi ni wachache. Ninaomba Mungu akulinde, akupe uwezo wa kutenda kazi. Sisi tunaelewana? Halo. Mungu amlinde, ampe uwezo wa kufanya nini? Wa kutenda kazi. Ili anapo nini? Ili anapokuwa anakuwa katika utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo yaani kabla hajaonja titi la mamake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wamama, mtu amepata kamtoto, hata amuombei chakula cha kwanza. Halo. Mtoto wangu ako wapi? Ameshaweka hapo. Daktari anakuja, wewe ongelesheni watoto. Mtoto wa masaa anaambiwa ongeleshwe. Sasa usaile umejifungua, we uliombea ndiye akanyonya. Uliombea ndiye akanyonya. Uliombea ndiye akanyonya. Ai. Kwa hiyo hakuna mtu aliombea mtoto wake ndiye anyonye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa najua sasa umefunguka mahali. Ama nyinyi hamuombei chakula mkila? Na mbona uombei mtoto kila cha kwanza, chakula cha kwanza? Unajua hapa huwa tunafundisha vitu zingine ambazo si za, yani za kawaida, lakini zinaonekana si za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Tunaelewana? Gawia watoto mbili mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa saa hii ukijifungua mtoto, kama uko superpower, mimi ndio wakupigia simu wa kwanza. Tumeelewana? Kama uko hapa, mimi ndio wakupigia simu wa kwanza, nikabidhi mtoto kwa Mungu, halafu niombee chakula chake cha kwanza. Nikishaombea, saa ile ananyonya, ananyonya na saa ile tumeomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi najua hata kuna wengine nje wamejifundisha kitu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si ni mpya eh?
Amen. Ni mpya.
Halo. Na kama kuna yule aliombea ndio mtoto akanyonya aseme. Naona wewe uliombea ndio akanyonya. Ah. Unajua unadanganya Mungu.
Tulikuwa naye.
Eh?
Tulikuwa sote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa vile umeshajua, nitakana akijifungua tu pap, kabla hajanyonya unapigia mtumishi, jamani, nimepata mtoto wa kike. Sasa ukinipigia mimi nasema mwekee simu kwa sikio, Abigail, kuanzia leo sasa naacha mahali pa ukoo. Tumeelewana? Kabla hajanyonya namwambia Abigail, umeingia duniani, tunataka uwe mtumishi. Kama mapepo ya kwenu yatakusumbua yasikusumbue tena. Mambo ya joto isiyo ya kawaida kila wakati, kulialia kila wakati, toka huko. Uwe mtoto kulingana na mapenzi ya Mungu, na Mungu akulinde uje uhubiri injili nyuma yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utakuta na unaponyonya hayo maziwa ya kwanza, ni mimi nimeombea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua muokovu halisi nitakana mtoto akilia unaombea nini maziwa kwanza, alafu unampa ananyonya. Mtoto akilia unaombea kwanza, alafu unampa anafanya nini? Sasa wewe unaombea ugali au uombei maziwa. Bwana Yesu asifiwe.
Ama maziwa si chakula? Na chai si unaombea? Mbona unaombea chai na maziwa ya mtoto uombei? Hata dada nimeona amenyonyesha na hajaombea mtoto. Halo. Unajua lazima tuende tukijua Mungu ako hapa na anatuona. Watoto wetu wanapata shida kwa sababu Mungu wa kwanza ni wa ukoo wa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukijua mume wako hajaokoka, mimi nimepatia mtoto John, usiende kukosana naye. Unamwambia tu wewe mtoto bila alizaliwa nilikuwa hata nimechanganyikiwa, akili haijakaa sawa, nikamuita John. Sasa wewe weka, nimemweka hiyo ni ya kizungu, weka hii ingine. Na kama ameokoka unamwambia hii ni jina nimepewa na mtumishi, sasa wewe weka ingine ya ukoo wa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kama hajaokoka atakuuliza mbona mtumishi akakupa jina ya mtoto wangu? Hiyo jina sita. Sababu hata yeye amepagawa sababu hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Kama ameokoka ataelewa, kama hajaokoka hataelewa. Lakini kwa vile tumempa ya kizungu, imeandikwa kwa birth certificate, ni yeye ajipange kuongeza kajina kapi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakikana sisi tuabudu kile tunakijua. Ukiabudu kile unajua, utajua uwezo wa kile unaabudu. Ukishajua uwezo wa kile unaabudu, sasa utatembea ukijua mwenye naabudu hakuna mtu wa kumzuia. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye naabudu hakuna mtu wa kufanya nini? Wa kumzuia. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Nakwambia kama unaabudu Mungu aliye hai, kama wachawi wamependa kurukia, walikuwa wanapenda kurukia hapo kwako wakienda kuwanga uzao, siku hiyo watakutana na moto, watajua kuna smaki iko hapo. Utasikia kwa bati pu, nashindwa kwani kuna nini kwa bati, kumbe ni smaki imewashika, hawezi ruka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua hawa kuna vitu wanafanya, na ndio maana nataka wewe uwe na ukombozi ambao hata mtu kukiingilia maisha yako inakuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mtu anaona watu wa kwenu kuna, yaani unajua mganga, unasikia wakisema kupiga bao. Sasa mimi nimeenda, ati atapiga bao wapi? Ama muelewi kile kinafanyika? Halo.
Amen.
Kile kinafanyika ni kwamba kwa vile wewe hujajitengenezea madhabahu ya kwako, sasa yeye akipiga bao anaona baba, nyanya, nyanya ya nyanya, nyanya ya nyanya, nyanya ya nyanya kule, anaangalia kwa huko kuna shida gani nibandike hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hawezi leta kitu kigeni ndani ya maisha yako, analeta kitu ambacho kiko kwa ukoo wa kwenu. Tumeelewana? Kama kuna mtu alijiua kwa ukoo wa kwenu na anataka wewe ufe, atachukua ile roho ya kwenu akuwekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utasikia tu mama, sasa ni Christmas uninunulie nguo nitajiua, na mume naye hajui kama anasema ukweli. Si ujiue. Kumbe ile pepo ndiye inasema, si yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ile pepo imesukuma ili huyu ajiue, ndio imesukuma huyu afanye nini? Ajiue. Amejua kwa nini mume wake alikataa kuleta pilau kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaisikia vitu kama hizo? Anajiua kabisa. Si yeye, ni mtu amempeleka kwa mganga, alafu mganga akapiga bao. Kupiga bao ni kwamba anaangalia kwa ukoo wa kwenu ni nini ilikuwa ili ailete hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Anaangalia kwa ukoo wa kwenu ni nini ilikuwa, Ndio ailete hapa. Sasa wewe ukishaomba ukombozi unamwekea boundary. Hakuna kupitisha macho kupita kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akijaribu kupitisha macho anakukuta wewe umefanya nini? Umesimama. Sasa yeye ameita babu yako, babu yako hajatokea, wewe umetokea. Huyu mtu atafanya nini? Atashtuka. Sababu chenye ameita si kile kimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna watu ambao wanaabudu wasichokijua. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe leo nataka uabudu unachokijua. Ujue Mungu wangu ako na uwezo huu. Mungu wangu ako na uwezo huu. Nikisimama nikisema inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Si tunaelewana? Na ndio maana tunataka sisi wote Mungu aongee nasi. Mungu akiongea na kila mtu utaona unasema vitu na vinatendeka. Halo. Ukifika sokoni unaambia Mungu, naomba wateja wangu waje. Tunaelewana? Naomba wateja wangu waje hapa, ambao uliweka katika ulimwengu wa kiroho. Hapa nahitaji wateja kadhaa, ama hapa kuna mteja mmoja, na unakemea roho ya udanganyifu, roho ya kukandamiza. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua unaweza pata wateja watu. Mimi niliambia hata mke wangu, nilimwambia sitaki bambo hati uko kwa biashara, watu wanaona uko kwa biashara kubwa, lakini wewe mwenyewe huna chochote. Unapata tu pesa ya kula peke yake. Hiyo si biashara. Si tunaelewana? Unapata tu pesa ya kula peke yake. Hiyo ni biashara? Si biashara. Nataka uweke upate pesa ya kula na upate ingine zaidi. Mwingine umekodisha nyumba, sasa unapata tu pesa ya kula na ya kulipa nyumba. Sasa hiyo biashara inakusaidia nini? Sababu hii pesa ni ya kukula tu na kulipa nyumba. Maendeleo utafanya lini? Hata saa ingine biashara ikiwa mbaya inabidi ufulize ndio ulipe nyumba. Tunaelewana? Lakini tukishaanza kuabudu kile tunakijua, utakuwa unaongea na mambo inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Je, kuanzia leo unajua chenye unaabudu? Kuna wengi tunapitia shida, si ati ni majaribu, hatujui kile tunaabudu. Na ndio maana unapitia shida ukijua ni ukisema ni majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akakujaribu kwa dhambi. Tunaelewana? Mungu hawezi akakujaribu kwa nini? Kwa dhambi. Majaribu ya Mungu inakupandisha kiwango. Tunaelewana?
Amen.
Si ati oh, Mungu amenijaribu ama mwingine anaita shetani mahali hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua wale ambao wanaabudu Mungu wasiyemjua ndio maana wanakaa, alafu vitu ambao wanafanya unakuta vinaenda kombo na neno la Mungu. Ukimwangalia unaona huyu mtu si sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama wewe utaanza kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, saa ile mtoto amezaliwa, pigia mtumishi simu, mwambie nimepata mtoto wa kiume. Mtumishi amuombee. Akishamuombea, naombee maziwa ya kwanza mtoto kunyonya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mtoto akizaliwa anakuwa na Mungu wangapi? Sasa ni wewe uselect Mungu wako ambao unamweka mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa ukoo anataka ahakikishe majina ya ukoo yameitwa. Na huyu Mungu wa ukoo ako na nguvu mpaka kwa majirani. Mpaka jirani watauliza, mbona wakamwita mtoto jina hivi?
Wewe si ni kabila fulani, wangeita mtoto hivi. Sisi tunaelewana? Ama kuna mtu amewahi ona mtoto ameitwa Otieno? Hata mimi nilikuwa nafikiria vile kuna baba ya watu hapa Kenya. Nilikuwa nafikiria Mkamba nitamuta ameita mtoto baba. Mnajua baba ya watu hapa Kenya? Eh? Mnajua baba ya watu? Yule alisema msitumie Safaricom na watu wakaanza kutupa. Tena wakarudia hiyo Safaricom sababu ndio iko na M-Pesa. Hello. Nilikuwa nafikiria nitakuta mtoto wa Kikamba ameitwa Raila. Ama Mtaita ameita mtoto Raila. Hello, umewahi? Hata kama sema baba amesema, lakini hawezi ita jina lake huku. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua majirani watakushangaa, hawataona yule baba, watakuona wewe. Wewe si ni Mtaveta, wewe si ni Mtaita. Tunataka tujue Jumanne, Jumatano, Jumasita, Jumasaba hapo. Ama vipi? Hizo ndio zinatakikana. Kama wewe ni Mkamba, tunataka tuone Musyoka, Musyoki, Mwanzia, nini, hizo ndio tunataka tusikie. Kama wewe ni Mjaluo, tunataka tusikie Otieno, Onyango, Ochengi, Achengi, zote hizo. Kama wewe ni Mluya, tunataka tusikie Baraza, nini na hizo zingine. Lakini mimi nashukuru, mimi yangu hata nikiita mahali hakuna mtu anajua kabila yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru kwa hiyo. Kwa hiyo hata miungu, hata mtu mpaka ananiuliza we ni kabila gani? Unajua mwingine akisema tu jina tayari kabila umejua. Si ndivyo? Lakini mimi nikisema jina mpaka uniulize na we ni kabila gani? Sababu jina halitakwambia mimi ni kabila gani. Na mimi nashukuru kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata wachawi watafanya kazi kubwa ya kujua mimi ni kabila gani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo inatendeka, na ndio Mungu anasema wale ambao wanamwabudu Mungu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unajua dada ameuliza kwamba mambo ni mengi. Wacha niwaambie ili wakienda kunywa ile mtu awe amejitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Na ile inakuwa inasaidia mtu kama umeenda ukiwa kwa maombi. Ambia Mungu, naenda kuipokea meza ya Bwana. Na mimi niko na magonjwa haya, niko na magonjwa haya, niko na magonjwa haya. Naomba hii meza ya Bwana vile itatembea kwa damu yangu, naomba haya magonjwa yafanye nini? Yayeyuke yote na yaishi. Naenda kunywa meza ya Bwana. Kazi ya mikono yangu iko na shida hii, iko na shida hii, iko na shida hii. Sijui ni kibali sina cha kufanya kazi ama ni nini. Ninapoenda kunywa meza ya Bwana, naomba unisaidie kwa kazi ya mikono yangu nipate riziki zangu. Yaani unaweka ile shida unaona na kutatiza akili. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Ni wewe ujiwekee chenye unataka kwenda kifanyike, ili ukifika pale unafika pale ukiwa kiroho. Na unapopokea meza ya Bwana inakuwa ni tofauti na vile watu wengine wanapokea. Bwana Yesu asifiwe. Si ati wewe ni mchawi na unaenda kupokea meza ya Bwana. Ngoja pale, akija mmoja ataanza kusema wale watu waliua, mtashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hiyo ni kitu tunaombea zaidi ya mwezi. Tunaelewana? Tunaombea zaidi ya nini? Ya mwezi. Tukiambia Mungu ashuke ndani. Tukiambia Mungu aweke nguvu zake ndani. Tukiambia Mungu aruhusu damu ya Yesu ingie ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sisi tunajua kile tunaabudu na tunajua uweza wa Mungu wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata nikiendesha pikipiki najua Mungu ako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anajua mahali naenda. Kwa hiyo namwambia Mungu, mimi najua umeshafika, niongoze na mimi nifike salama. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo, kama ulikuwa hujui unaabudu nani, na ndio maana neno la asubuhi limesemaje? Tufanye nini? Hiyo neno lisemaje la asubuhi? Tumesahau.
Usifadhaike.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwamini.
Sasa wewe usifadhaike sababu kuna mtu ako hapo na wewe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta mwingine ako na Mungu na anakimbia kwa mganga. Sasa wanaenda wote. Unajua Mungu hakuachi. Kama uko hai, Mungu hakuachi. Mungu akikuacha wewe ni maiti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio niliambia mtu mwingine, kama unataka kwenda kuiba, wacha nikupe mtihani. Saa ile unaenda, kama ni usiku, nataka uangalie uone kivuli, umemwambia kivuli baki kwa nyumba, mi naenda peke yangu. Nimwacha kwa nyumba uende. Ukiangalia kabisa barabara ujue kweli uhakikishe umemwacha nyumbani. Kunaye?
Hawezi.
Mwenye ataacha kivuli nyumbani aje peke yake, tukiangalia hana kivuli. Labda uwe jini. Jini ndio saa nyingine hana kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sisi tunataka uabudu kile ambacho unakijua ili kila sehemu ya maisha yako ifunguke. Sababu Mungu atakuwa anajua huyu ananiabudu. Ukiingia mahali wakisema hapa sijui kuna nini, naambia hapa hakuna kitu, lakini ndani kuna kitu, namwambia Mungu. Hapa hakuna, yaani huku nje unaambia hapa hakuna kitu, lakini ndani unaambia Mungu, umesikia nimeambiwaje? Bwana Yesu asifiwe. Halo, nataka ukomae. Nataka ufanye nini? Ukomae. Hii wiki sisi tumeona mambo marefu. Tumeenda kuomba mahali, unaomba kwa hii room, mtu anapiga chafya hapa. Tukaenda kuomba mahali, unaomba, mtu anapumua hapa. Na si ati kuna mtu, sauti unasikia kabisa huyo ni mtu. Mpaka uingie uangalie kuna mtu amejificha hapa nini, na hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia vile mtu anapiga chafya kabisa, ile chafya nzito, wacha hii ya ile nzito kabisa yenye inafunga paka masikio. Sasa ile unapiga mtu akikuita huwezi sikia, na huku unaomba. Sasa usipokomaa utatoka kwa nyumba ya watu mbio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si utatoka mbio? We unaomba na mwingine anapumua upande huu, si utatoka mbio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa vile sisi tunajua yule tunayemwabudu na uweza wake, hata hizo vituko vifanyike, tunamwambia kwanza, umepatikanaje hapa? Hapa ni kwetu, sawa, kaa hapo na mimi nakaa hapo. Tunaheshimiana, tunajua tuko kwa nyumba wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ukiwa na hiyo roho, hata mahali popote utakanyaga, hakuna kitu kitakutishia. Kama utaambia majini, kwa vile hii nyumba ni yenu, kaeni kwa hiyo rumu na mimi nikae hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na yatii. Sababu kila saa ukiona unaona sijui nini imepita, sijui nini imepita. Umeiona panya anakutembelea kwa mguu? Umeiona panya huyo? Panya anaweza kutembelea kwa mguu. Panya mchana anaweza kutembelea kwa mguu. Lakini unapomwambia we, hebu enda kwa rumu yako, unaona anaenda kwa rumu yake.
Ukiwa hapo utafanyaje? Si utatoroka mbio? Eh? Sasa nataka ujiamini, ujue yule ninayemtumikia ameshinda majini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule unayemtumikia akishinda majini, hakuna jini atasimama mbele yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hati jini amesimama hati amekuzuia. Unamwambia sikiza, toka kwa njia nipite, tusisumbuane. Hii dunia si yako, kuna mtu mwenye dunia. Hii dunia si wewe uliumba, toka barabarani. Ni utaona ametoka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa kuna watu wanang'ang'ana lakini wana shida. Superpower si kama zile makanisa wanapatia watu transfer. Hello.
Amen.
Hapa kama ni transfer ni Roho Mtakatifu aongee ndio niondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka Roho Mtakatifu aongee ndio niondoke. Wacha yule mwingine alikuja akawashambulia shambulia, wakaandika barua, huyu ametusumbua, wakaja wakamtoa. Hapa hakuna. Ukisema liko jambo fulani, wanaingia maombi, Mungu aseme ni kweli hili jambo ama ni vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi kunitoa Eldoro ni Roho Mtakatifu aongee. Wenye wanafanya vituko wacha wafanye. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi niliwaambia najua mnafanya kwa imani na mimi nafanya kwa imani. Kwa hiyo tunatoka draw. Na mimi lazima nikushinda sababu niko na aliye kuumba wewe. Hello. Si lazima nitakushinda. Sababu niko na aliye kuumba. Sasa wewe huwezi nishinda. Tena ameumba yule unayemtegemea. Wewe huwezi nishinda. Yo nikitoka nikipata unga kwa mlango nasema wewe uliyeweka unga hapa kwa imani, na mimi ninatoa chochote chenye ulitamka kwa imani na inapita. Hata sishughulike ati kufagia unga, wacha ikae hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu anatumia paka nyeupe. Halo. Yaani huyo paka namtafuta sana. Nakwambia kama tutapatana. Yaani shida ako kiroho sana huyo paka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakuja tumemkuta hapa kwa mlango. Halo. Nikasema wewe leo huna bahati. Sasa shida mimi ni kusema unajua sijafanya hivi wala hivi ndiye atoroke. Kusema wewe leo huna bahati akatoka mbio. Unajua kuna kitu umesimama tu kusema leo wewe huna bahati. Sasa nilikuwa natafuta jiwe nimgonge kwa jina la Yesu. Nikuta nimevunja kiuno mzee wa watu huku. Halo. Lakini ako kiroho sana, Mungu amemsaidia. Yaani leo hiyo jiwe ningeliokota vizuri, nilikuwa hata sijaokota, nilimwambia tu leo huna bahati, unaningojea mlangoni. Akakimbia hivi. Na alipokimbia nijaribu kumfuata, yaani kutoa kwa nini kuteremka hivi, si kumuona, akapotea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Saa 12 asubuhi. Si tunaelewana? Mimi najua dada atanielewa sababu hiyo hali amepitia. Paka nyeupe na nini ya blaka kwa kichwa hivi. Ametoka hivi akafika pale. Sasa sio namwangalia hivi, kuinama hivi, kuamka hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo hainitatizi, tutawindana hivyo. Na kama akirudi nikiwa sawa, nikutane na shida ako kiroho. Nataka na mimi sasa nitaingia rohoni vizuri. Nikimkuta nikiwa kiroho namfungia hapo. Anakaa namkuta amezubaa.
Nimgonge moja, labda asimame kabla sijagonga hiyo fimbo, ndio nimwambie, kwa hivyo hapa ulikuwa unafanya nini, na nimpe msomo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima ujue yule unayemwabudu, ndio sasa usimame. Hakuna mtu atakusumbua duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu atakusumbua duniani. Ni wewe ujue mimi niko hivi, mimi namwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na hakuna mtu mwingine anaweza mshinda. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Usifungwe na mtu yeyote. Kaa kwa Mungu. Na ukikaa kwa Mungu lazima uwe mtakatifu. Na ukikaa mtakatifu lazima Mungu atakuona. Na Mungu akikuona lazima miujiza itatendeka. Kwa hivyo Mungu akusaidie. Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza, kwa maisha yetu waweza, kwa nyumba zetu waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza, kwa nyumba zetu waweza, kwa kanisani waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza, kwa kiroho chetu waweza, kwa maombi yetu waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza, kwa maombi yetu waweza, mahali hapa waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza, kwa nyumba zetu
Waweza,
mahali hapa
waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza,
za, najua Bwana,
waweza,
najua Bwana
waweza, hata sasa kunazo nguvu, najua Bwana waweza,
za, najua Bwana, najua Bwana
Waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza.
waweza, najua Bwana waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza, najua Bwana, najua Bwana za, najua Bwana, najua Bwana
waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza,
za, mahali hapa
waweza,
tunakuomba
waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza,
za, kwa maisha yetu
waweza,
mahali hapa
waweza, Hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza.
Naomba kila mmoja aende mbele za Bwana.
Yes.
Na unapoenda mbele za Bwana, ambia Mungu, wale wa kitambo walikuwa wanaabudu kitu wasichokijua, na mimi niko hapa nisiabudu kitu nisichokijua.
Asante. Thank you, Jesus. Yeah. Asante.
Naomba kuanzia leo mimi nianze kuabudu kitu ambacho ninakifahamu, kwa sababu ninajua kuna Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na mimi ninatamani kumuomba yeye peke yake, kwa sababu yeye ni kimbilio, yeye ni tegemeo, na yeye ni mwaminifu na ataweza kunisaidia. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ujue unataka kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Asante.
Na kila wakati ukiomba lazima ukumbuke Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, sababu yeye ndiye alituumba na akatuongoza jinsi apendavyo yeye.
Yes. Yes. Thank you.
Na mipango ya mwanadamu haisumbui Mungu mahali popote.
Yes.
Na ndio maana mwanadamu anapanga kesho nitafanya, anakufa leo kabla ya kesho. Na wewe nitakana ujikabidhi kwa Mungu, ujue ya kwamba Mungu anaenda kukusaidia.
Thank you, Jesus.
Ninapoweka hiyo sauti, sitaki mtu asikize mwenzake. Nataka uombe kama umejiachilia, ili Mungu akusaidie katika matendo yako, Mungu akusaidie katika maombi yako, ili lile unalomwambia Mungu awe ni yeye atasikia katika jina la Yesu. Najua Bwana, najua Bwana,
Najua Bwana waweza,
najua Bwana,
waweza,
najua Bwana.
waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza.
Twende mbele za Bwana. Hebu enda mbele za Bwana ili akaweze kukusaidia katika jina la Yesu.